Yes, Harmonize ameingia katika headline nyingine ambapo ameweza kushare akiwa katika hospitali akiwa anafanya check up ya meno, na inaonyesha kabisa kwamba pengine kuna tatizo ambalo limeweza kutokea na inaonekana kabisa kwamba pengine meno yake hayako sawa sawa. Kama unavyojua huyu jamaa bwana ana smoke, au sio? Ana smoke na ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kikweli pengine kinaonekana kinaleta shida kwa namna fulani. Ehe, sasa yeye ameweza kushare nasi kipande kidogo tu ambacho kaandika kwamba "If you are single make sure you are having au sio, you are having, au sio, you are having au sio, kucheki meno, au sio, to just done it what smile so comfortable, au sio, manake kuangalia meno, au sio, manake kwa namna moja ama nyingine kuangalia kwamba kama uko vizuri, au sio, yani uko single inabidi ucheki meno yako ili uweze kusmile comfortable, au sio? Kwa hiyo yuko katika kliniki ya Waturuki, au sio, na nisingependa kuitaja hapa, na inaonekana kabisa kwamba Harmonize kuna jambo pengine limeonekana kutokea, na hapa inaonyesha kabisa kwamba Harmonize anajijali sana, anajipenda sana. Kumbuka bwana, ukiwa single lazima ujijali, lazima ujipende. Pesa unaoipata unafanya vitu fulani, unahakikisha kabisa kwamba unahakikisha unacheki afya yako, unaangalia pengine labda kuna changamoto yoyote, unaangalia vitu vingi sana, au sio? Sasa yeye Harmonize pia ameweza kushare picha hii, video hiyo fupi sana, na inaonekana kabisa kwamba Harmonize hataki kabisa masiara, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba kwa sasa hivi yeye anajijali zaidi kuliko mtu mwingine. Kumbuka aliwahi kusema kabisa kwamba aliwahi kufilisika kisa tu kumpa furaha mwanamke au yule mwanamke alikuwa anampenda, kitu ambacho kimeweza kumuingiza katika matatizo makubwa sana. Na yeye pia ameweza kusema kabisa kwamba hahitaji mahusiano kwa sababu amenunua zawadi nyingi sana, na inaonyesha kabisa kwamba huyu Harmonize alikuwa anatamani sana kuona kwamba anayempenda kwa namna moja ama nyingine anarudisha mapenzi nyuma, au sio? Anarudisha mapenzi nyuma, na ni kitu ambacho Harmonize alikuwa anatamani sana, lakini mwisho wa siku kaambulia maumivu makali sana, au sio? Na inaonyesha kabisa kwamba Harmonize amechoshwa na drama, au sio? Amechoshwa na drama, na inaonekana kabisa kwamba drama ambazo zinaonekana ni kwamba Kajala au sio, hajapenda kabisa kwamba yani hakuwa na mapenzi ya dhati. Kwa hiyo yeye Harmonize ameonekana kwenda kliniki, na mwisho wa siku kuna mmoja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba hahitaji kabisa kuwa na mahusiano na Kajala. Kwa hiyo yeye mwenyewe kuweza kuweka hiyo video ni kwa sababu tu anahitaji kuonyesha watu kwamba kama unataka kuwa single pengine jipende, lakini pia hakikisha naenda kuangalia afya ya meno yako ili uweze kusmile comfortable. Maana hata kama unavyo smile una smile comfortable, yani bila kuwa na wasiwasi wowote, pengine changamoto ya meno ni kitu ambacho yeye mwenyewe ameonekana kukiweka. Kwa hiyo kwa sasa hivi Harmonize ametoa ngoma ya Single Again, au sio? Ni ujumbe ambao umepokelewa na watu wengi sana, na hasa ukizingatia wanaopenda muziki mzuri au sio, wanaopenda muziki mkali kutoka kwa Jeshi, umeonekana kupokea vizuri sana, sio Konde tu, hadi WCB wanao pia wameonekana kuupokea kwa mikono miwili wimbo huu wa Single Again, au sio? Hadi dada wa Diamond Platnumz ameonekana kucheza. Sina mengi, dondosha muone kwenye pesa kusubscribe, share, like and comment.